Si jemedari. Naitwa jenerali.
Ni rafiki yangu tu.
Ah, wewe najua ni rafiki wa pesa. Na unajua mimi napenda kukupa pesa, si ni ukweli? Tuanze kuhesabu. Si ndio? Haya.
Tatafuta huyo.
Offer, offer, offer.
Offer, Jiamini offer is now here.
Jiamini offer is now here. Rumuruti was selling you at 130. Now it's only 100,000. In the installment, we are selling at 130,000. You pay a deposit of 20,000 only. We give you 6 months to clear the balance.
Phase 6 Malindi, we were selling to you with only 120,000. Sai tumenyonga kabisa with only 95,000 cash. You got yourself a plot. Remember, installment unalipa only 130,000 with a deposit of 20,000. Unamalizia kwa muda wa miezi 6. Dari tujiamini.
Hodari Homes, tujiamini. Hi, I'm Stanley, the CEO of Pasta Group Limited. Are you selling or planning to buy your dream car? I am your best broker. Reach me through the number below. And of course, ladies and gentlemen, karibuni sana. This is PASTA SHOW. I'm your tea master, Nite to Stano, and of course, we are right back. Tuko hapa hivi, mambo hapa inachemuka. Kuna waka moto. Je, hii story itaishia wapi? Karibu sana.
Asante.
Salimia watu.
Habari zenu, ni Steffi. Sijui nimeitiwa nini tena hapa.
Tumekuita lakini hata before tuende hapo, ningependa tuguze jambo limetendeka just some few hours zimepita. The documents are missing. I heard you ukiambia Kelly, Kelly, please, please, for the sake of your generations, tafadhali tu don't do this mistake, kwa sababu hii ukifanya itakuwa ni your life mistake. Can you talk? Kila mtu anangoja kusikia Steffi atasema nini, Steffi atasema nini. Hizi documents zitapatikana, title deeds, logbooks, it's amounting to 53 million nikisikia.
Stano. Mi I think sikukuwa kwa mambo na document kwa sababu wali insist nitoe. Nilikataa, lakini wakaona ni kama mimi na vurugu, of which mamake mwenyewe aliniita majina kwa sababu ya hizo documents. Of which nikasema hakuna haja nikae na hizi documents na watoto. So as ukiniona sahi, mi haja yangu ni watoto. Hizo documents sina haja kabisa nazo juu mwenye alizichukua. Kelly akichukua hiyo mkondo ya kuwa kuniambia mimi nizitoe, alikuwa ashajua venye atazifanya. So I think I'm not the one to blame. Anajua mahali walipelekana na Vayo, yeye ndiye anajua. Mimi stori zao na Vayo siwezi ingililia sahi. In fact, sahi nataka roho yangu itulie. But itatulia nikiwa niko na watoto wangu basi. Mi watoto wangu peke yake ndio niko nao na haja. Hiyo mali yake yenye anapigia makelele na mama yake mwenye achoki kupiga makelele, sitaki story nao.
The properties, is the property at high risk ya kupotea, za kupotea, all the properties, are they at high risk?
Sidhani. Lazima zitapatikana tu. Kwa nini ziende? Thank God sikuwa nimeziswitch nini at that time. Nilizipeana tu. Nilizipeana tu document, lakini sikuwa ati nilisha switch hizo jina nikapeana jina akabadilisha tayari, no. Sign yangu bado hizo vitu ni jina tu ndio iko. Of which bado ni mimi ndio mwenyewe. But kulingana na makelele yenye iko, hata kama ni wewe Stano, kuna vitu zingine unaweza sema wacha ziende, at least upate peace of mind.
Nani ako na hii property na hizi documents?
Si walipea Vayo? Si unakumbuka mamake akisema kwanza nishikie hizi, sijui nifanye nini, sijui naishiwa nguvu, sijui nini. Si alipeana tukiwa tu hapa. So mimi hata sioni mahali naingilia hapo na hizo documents tena. Ni wazitafute venye walizipeana walete. And I'll know what to do after that.
The way things are standing is they are standing right now, eh? Watu wanasema jenerali hii kurudi kwake juzi na wenye tunaona akisupport Vayo anaweza pia ako na mkono ndani ya hizo document kupotea.
Which I think is right. Wako tu sawa wenye kufikiria, kwa sababu Kitu cha kwanza, jenerali akipatikana hapa angeuliza kwa nini bibi yake anatembea nje kama hayuko.
Of course hakuuliza.
Hakuuliza kwa nini bado anapatikana na hizo properties na haimuumi, which ni kama ilikuwa ni game yenye wanapiga, hata labda jenerali hakuwa mahali.
Pia nilishangaza, pole juu ya kuongeza maoni, lakini hii napeana maoni kama Stano mi mwenyewe. I'm a man and I know how jealous men we are. Eh? Anytime mimi as me nikiweza sikia maybe my girlfriend is sleeping with someone else, itaniuma sana to a point hatutasikizana. You understand? Lakini reaction ya generali pale sikuona akiumwa any place. Do you think hata kurudi kwake sana sana amerudi juu ya hizi the goal has been achieved?
Stano.
Inaweza kuwa ni ukweli.
Yeah?
Stano.
Yes.
Unajua kuna mambo ime
Kidogo tu, kidogo tu. Do you think the goal has been achieved?
Bado. Bado.
Wanasemanga shamba ni nini?
Shamba ni title.
Shamba ni title deed. Title deed hamna.
Na wasifikirie mi ni mpumbavu toka mwanzo mpaka saa hii. I'm not that stupid.
Lakini now the question is this, eh? You were expelled even from your own house.
Yes.
Are you going to fight for the property?
First of all,
Watu wanasema Steffi, please let them learn a lesson.
yes. First of all, wanipe peace. First nataka watoto. I need my kids back.
Hapo kwa watoto, huyu amesema anataka kutafutia mtu mtengeneza watoto.
Ya kazi gani?
Ama nimesikia ukisema nini?
Stano. Mimi
Leo macho yenu umeacha wapi?
ni Papa Frank.
Macho yenu umeacha wapi?
Macho ine nimesahau.
Oh.
Na vile nilikuambia niko na mambo nataka kuongea na wewe.
Watu najua sasa hivi venye wanaona ni kama huwaoni. Wafanyie hivi.
Hai. Na ule mzae Baba Frank.
Leo ana macho nne.
Nimesahau macho ine. Nakuanga na shida kidogo ya macho, lakini leo nimesahau.
Haya. Haina shida.
Sasa lengo langu mimi kuitisha hii kikao,
Na umeitisha na Steffi.
nimeitisha na Steve. Niko na maneno ya familia yangu, naona inanisumbua, inaenda korokoro hivi. Sio hata vile mnaendelea kuongea hii mambo ya document nini, nashindwa hii muta sasa. Mimi ndio nimeitisha, kunaenda aje tena mna. Lakini sababu hiyo sio ndio imenihusu, ile kimeniita hapa sana, kile kimenileta hapa sana. Nikaitisha hii kikao, wana hata hawa mashabiki wanisaidie. Jamii yangu kuna kitu kinaumia pale. Niko na kijana yangu anaitwa Frank. Na nimeona katika hiyo ndoa ya huyu vile kunaendelea kikisumbukana hiyo. Hiyo ndio nimeitisha hii kikao, angalau nifanye request tu kwa maono ya huyu moyo ya huyu ndani ya Stacy, kama naona ni msichana mzuri ambaye tukisema anahangaishwa sana na hii familia ya kina MCA. Upato watu wanamsumbua huku, lakini moyo wake bado naona ni moyo mnyenyekevu. Mimi naona hivyo, angalau niongee na yeye kidogo kwa mbele ya macho ya wananchi, wanisaidie, wanisupport hii kijana yangu yenye nimependa. Nimependa hii kijana yangu sana, huyu Frank, ambapo ni kijana ambaye nimeita kwa jina ya yangu. Unaona? Tuone kama anaweza sini kunisikia kidogo, angalau arudi kwa familia kwangu, alinde kijana yangu. So sisi, mimi ndio mzee Papa Frank, na nimekusikia maneno yako, nikakuona kwa show ya PASTA SHOW, nikaona vile watu wanakusumbua, nikaambia Stano tafadhali akuite tuongee nao mbele ya watu uonekane hivyo. Sasa lengo langu ni hivi, tafadhali msichana ya watu, nimeona uko na heshima, mambo imetokea huku ya huku, tuachane nayo, tutengeneze yetu. Yetu ni kwamba kwa jamii yangu, kijana yangu ambaye anaitwa Frank, yeye amekuwa na mfuruku kidogo, mambo ya mabibi kimsumbua, lakini ombi langu tu naomba vile vile naona ndoa yako hiyo, wanakutupia makaratasi, oh, mara document, mara nini, mara mashamba. Lengo langu tu nilikuwa naomba niongee na yeye, wewe Ndio niende niongee na Frank, kubaliane, mkutane, muwe pamoja, muendelee na maisha.
Naambiwa tusimame, tusimameni. Juu naambiwa direction ya jua inaenda ikichange masaa ni ya jioni jioni, eh?
Unaonaje?
Endelea kuzungumza. Endelea kuzungumza.
So hiyo ndio lengo limefanya nikuite hapa ongea maneno. So hiyo ndio nimekuitia hapa kwa situ kila watu wakuone kufikia upato.
Mzee, habari yako?
Mzuri sana.
Umesema unanijua mimi ni Steffi, si ndio? Na nimesikia ukisema familia yangu inanisumbua sana. Of which siwezi ficha. I've been through a lot, si ndio?
Yes.
Sasa ile ombi lako nimesikia. Lakini kwa sasa kuna vita yenye niko nayo mbele which I'm still going to know what is. Juu sijui venye inaenda, sijui mahali na direction yake yenyewe sijui. But ombi lako nimesikia, na siku zote wanasema mwenye ameomba siku zote umsikize, ndio majibu unaweza toa baadaye. Hiyo si kitu yenye naweza sema ati naweza fanya juu Frank mwenyewe simjui. Nimekuwa na Kelly na Kelly nampenda, mimi nilikuwa nampenda tena sana, lakini alichonifanyia hata haijamaliza hata miezi 3, hata miezi 2 ijaisha. So si kwa ubaya, bado kuna issues zenye na handle sahi.
Hata ni kuona tu, unajua sababu nikuje mapema ni vile naona watu vile kunaenda. Na unajua unaweza choka moyo ama mwingine anaweza kujitokeza aseme oh, huyu mama hii nimejua uko na watoto na nimejua uko na scandal vile zimetokea. Lakini mimi nilikuwa tu nipate nikujue na wewe ndio nichukue hii muda. Kucharakisha imaanisha ati nimechelewa sana, ni mama nimeharakisha sana. Ni kuchukua hii tu nafasi angalau nikae na kijana. Hata kama itachukua miezi 2 3, lakini iwe imejulikana huyu msichana nimefanya nini? Nimebuku. Lakini wewe sio msichana, wewe ni mama ambaye umekuwa na familia. Umepuku, unajua huyu mtu hata kama ni miaka 2 wanasemanga huyu fulani. Unaona? Unajua sasa sisi tu tutachukua, hatutachukua title, tunafanya nini, tunapandisha. Hapana, sisi tuko na mali yetu. Kijana yetu sisi tuko na mali yetu. Sisi tuchukue ploti ya nani tunabadilisha tunafanya nini? Hiyo mambo yote wachie hiyo. Watoto ni wako tu wa MCA. Sisi tutapanga hiyo. Chenye nilikuwa nataka tu niende nipeleke polepole, mambo iwe mzuri. Kijana hivyo. Hata hiyo kijana naomba tu mtafute Stano. Tafute hiyo kijana aonekana kuji. Si ndio? Tuongeenge hiyo maneno akiwa hapa. Hata yeye mwenyewe atoe kwa muona. Na sasa huyu mzee ako na scandal nyingine na mimi. Unajua hiyo? Hii vijana siku hizi wanaweza kukeusha maneno. Sema wewe ndio umenunua TV wa kuonanga, wewe mwenyewe ujionee TV. Hii TV sasa wewe utabaki na TV tumesema ati umenunua.
Aha.
Unaona? Sasa hiyo sio mzuri. Unaenda kwa soko unajipima nguo, mtu anasema hiyo nguo ulikuwa unanunulia nani? Hiyo ni yako. Hiyo sio size yangu. Sasa utafanya aje?
Hiyo banga.
Wanga na utarudia nguo. Sasa unaona? Sasa mwenyewe akuja azungumzie, ajielezee pia. Mimi nimeona hivyo. Yaani kulingana na hii maneno yuko. Huyu msichana nimeona ako na roho mzuri. Watu wamemtesa sana. Na hiyo sio tabia mzuri. Watu wamemtesa sana hiyo msichana. Stacy. Ningesema, yani nilikuwa nasema angekuwa chai, ningekuwa nimekunywa kwanza ikae kwa tumbo, nikaenge nayo kwa tumbo. Sasa ni mtu wa chai.
Ati Stevie angekuwa chai.
Chai. Ningekuwa nimemkunywa kwanza nikaenge nayo kwa tumbo. Watu wasimsumbuange nikiwa nayo kwa tumbo. Chai nimekunywa. Ama soda.
Ha.
Yaani hivyo ndivyo unasikia na mimi kabisa.
Wanga msumbua hivi.
Na sijajua.
Kwa familia yangu ungekuwa msichana mzuri kabisa. Vile nimekuona. Ungekuwa soda nimekuambia ningekunywa kae kwa tumbo, wangekusumbuanga ukiwa wapi? Ukiwa kwa tumbo. Ndio sasa ni Frank wewe ukiwa maneno. Watu wamekusumbua sana. Mimi nimeona.
Haya, nimesikiza ombi lako. Lakini kwa saa hii sioni kama naweza penda sana. Unajua saa hii Stano, to be sincere, saa hii mwanaume wote mwenye anaweza nitongoza, naweza fanya vitu kwa shangae.
Tuko.
Kwa nini?
Kwa sababu ile uchungu yenye bado niko nayo haijaisha. Siwezi kudate mtu saa hii. Kama ni mapenzi, ngoje kidogo. I want to be at my own peace. Sitaki kukua eti Tena nitaanza tena nianze. Kila mtu ana mambo yake. Unajua mi siwezi sema ati Stano sasa wewe ni mzuri. Labda kuna mtu mwenye anasema huyu Stano hata angekuwa ni naweza muwasha moto wake. Kila mtu, hakuna mwenye anajua mwenzake. So with you unaona mi ni mzuri. Siwezi kataa kenye umesema. Lakini for now
Nilikuwa nataka nisikie maoni yako ndio niende nitafute baba yako. Alafu unajua hii mambo ilikuwa ya wazee.
babangu kwanza alikataa mambo ya Nairobi kwa sababu kitu cha kwanza alikuja Nairobi akaibishwa.
Mimi nitapata pesa niende huko.
Hey, na Stano
Amesema hataki watu wa Nairobi.
Hataki watu wa Nairobi.
Although si Frank ni wa Busia.
Hataki story ya Nairobi.
Hataki vijana wa Nairobi.
Sasa mimi mwenyewe naenda mzee na pakora yangu.
Ala.
Na kakitu kwa mfuko.
Hey.
Naenda na kakitu. Something. Sitaenda mikono tu. Naenda kuongea na mzee mwenzangu huko. Hii nilikuwa nataka tu apate kujua, apate information. Ni agenda ni unaona? Na agenda nimeweka kwake. Huyo mzee ndiye ananiambia na msichana mwenyewe uliongea na yeye. Anasema hapana. Sema sasa hiyo umekuja kufanya nini mzee mwenzangu? Hiyo ujinga nayo peleka huko mbali. Lakini nikienda nimwambie msichana nimeongea na yeye. Sasa ndio tunatengeneza maneno. Hiyo ndio njia tunatengeneza. Na panapo nia kuna
Kuna njia.
Inatafutwa tu pole pole.
Stano mimi
Lakini mzee, the same same mistake imetokea kwa Frank na yule mwenye ulikuwa unamshikanisha naye Jennifer. Najua kitu kama hiyo si kitu ya kuongea ukipiga ukipayuka payuka. Si ni ukweli? Sasa swali yangu ni hii. Wewe kama mzee, mbona unamkimbisha Frank hivi? Mbona unamkimbisha mbio hivi?
Frank, mi naona Frank asipotafutia mke, Frank ataanza tu kuwanyanya huku nje na sio vizuri. Anafaa akae na mtu mmoja ambaye atamlinda. Atakuwa na watoto wengine huku nje bana. Frank.
Hautaki apate watoto wengine huku nje.
Kwani tutafungua shule ya watoto?
Kwani ako na wangapi?
Frank. Si ulisikia yule mwingine na huyo mwingine alisema aya,
Mgani? Mgani na mgani?
Stano. Yaani nitoke kwa pan tena nianguke kwa moto nikae kabisa.
sio hivyo.
No, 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 no. Mimi sitaki.
Ngoja kidogo mzee. Mzee, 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 mzee. Shika hapa. Nasikia documents are missing. Nafikiri ziko wapi?
Document. Wenye hiyo familia,
Title deeds, logbooks, nini? Wewe kama mzee ulisema mzee akiwa ameinama anaonanga mbali.
unaona kwa hiyo familia kuna huyo mtu anaitwa MCA. MCA ubaya wake ni kampeni tu ile ya kukampeni na kudanganya watu huko nje. Lakini kwa nyumba, kwa familia wajui. Huyo mke anaitwa Vayo. Huyo
Wewe unajua maisha yake Kelly vizuri, si ni ukweli?
tulikuwa na yeye kampeni.
Unajua maisha ya Kelly vizuri. Na unajua maisha ya Vayo vizuri. Kunasemekana Vayo ni anaweza kuwa na hizi documents, ni ukweli?
Vayo anaweza kuwa amechukua document na atacheza hiyo nani, hiyo keli. Hata vile watacheza hiyo mchezo vile watacheza, hiyo simelambwa. Sababu niliona hapo mwanzo.
Kwa hivyo saa hizi zinaenda kubadilishwa.
Haya.
Zinaenda kufanywa transfer ama hata zishafanywa.
Waje nikwambie nikiwa hapa kama mzee utaniuliza. Hata shamba inaweza tafutwa mtu ainunue broker, hiyo vitu zote hata kwenda kununua utakuta na mwingine amenunua. Sasa hiyo akili. Kama ako nazo ni hivi.
Wakuje kuambiwa ondokeni.
Waje nikwambie my friend, logbook unaweza ambia mtu shika gari hii nikopeshe pesa fulani nitakuja kuchukua. Ni gari hiyo ikiendanga ni hivyo. Sasa si kuna logbook ya gari. Si ndio hii, nishikie hii gari niko na shida sababu gari ni logbook. Si ndio?
Shamba ni title deed.
Sasa mbona niko na shida fulani chukua hii.
Mzee anajuanga yeye ni rafiki wa pesa. Tunaweza pata hizo documents.
Document. Sasa hiyo paka nitafute ule mtu anaitwa Jemadari.
Generali.
Generali.
Jesi jemedari. Naitwa generali.
Ni rafiki yangu tu.
Ah, wewe unajua ni rafiki wa pesa. Na unajua mimi napenda kukupa pesa, si ni ukweli? Tuanze kuhesabu. Si ndio? Haya. Ah, tuhesabu, tuhesabu.
Tatafuta huyo generali.
Shika, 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 mushikie hapa. Ni ngapi hiyo?
Hii ni 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900.
Ehe. Ehe. Tuhesabu. Ehe. Ehe. Eh. Ehe. Ehe. Ehe.
Hey, tao moja hiyo.
Aha.
15, 15, 15.
Hiyo ni ngapi?
Ngiri mbili hiyo.
Uh-huh.
Hii ni ngiri tatu.
Uh-huh.
Ngiri nne.
Aha.
Ngiri tano.
Uh-huh.
Ngiri sita.
Uh-huh.
Ngiri saba. Ngiri nane.
Hiyo ni pesa ngapi?
8,000.
Document tutazipata?
Document. Umefanya hivi. Hizi ni zangu. Ama
Document ndio nimekuja, tutazipata.
Document. Hizo document. Mimi nitaenda nitafute Vayo. Na huyo nani? Huyo generali. Marafiki zangu sana. Niambie kuna ile mambo ile ingine na imetokea. Na mkikaa na hii vitu inaonekana nyinyi mtaenda ndezera sababu MCA ni rafiki yangu. So ukinipa hii do. Acha niwekenga hapa my friend.
Aha.
Ukinipa hiyo pesa.
Aha. Aha.
Tutapata.
Tutapata.
Tutapata hiyo vitu. Tutapata hiyo vitu. Usijali.
Tutapata. Ladies and gentlemen, let's meet in a bit. I'm your Tea Master. Document umesema tutazipata. Ama hiyo pesa ndio itakuongoza kwa kifo yako.
Nikipata vayo. Hii pesa. Unajua pesa
Ukienda kutafuta.